Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema yake, kwa kutuwezesha hata tumeiona siku ya leo. Watu wengi walipenda kuiona siku ya leo, lakini hawajaweza. Ni neema tu ya Mungu ambayo imetuwezesha. Siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Liko neno la Mungu kwa ajili yetu. Tutaenda kuangalia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu ambalo linatujia siku ya leo. Ipo nguvu katika jina la Yesu. Jina ni kitu ambacho kinamtambulisha mtu. Jina limebeba nguvu ya kumtambulisha mtu. Kuna watu wengi wanaitwa majina mbalimbali ambayo yana reflect vile walivyo, yanawatambulisha wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu pia alimkirimia huyu Yesu jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe sana. Alimkirimia, alimpatia jina linalopita majina yote. Na Biblia inasema alimwadhimisha sana, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Yaani alimuinua sana, alimtukuza sana, akampatia jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe sana. Na anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kumbe iko nguvu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu magonjwa yanainama. Kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa. Kwa jina la Yesu watu wanaokolewa. Kwa jina la Yesu vipofu wanaona. Kwa jina la Yesu viziwi wanasikia. Kwa jina la Yesu vilema wanatembea. Kwa jina la Yesu kansa inaondoka. Hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele ya jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu linapita majina yote. Linapita majina yote. Tabu zina majina, shida mbalimbali zina majina, lakini jina la Yesu linapita vitu vyote vilivyoko juu, vilivyoko duniani na vilivyoko chini kuzimu. Bwana asifiwe sana. Vitu vyote vinainama, vinapiga goti mbele ya jina la Yesu, hata vile vilivyoko mbinguni, hata vile vilivyoko duniani na vile vilivyoko kuzimu, vyote vinasujudu na kusalimu amri mbele ya jina la Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie nini, mwana wa Mungu? Chochote unachopitia, unapopata changamoto yoyote, kama ni ugonjwa, ita jina la Yesu. Jina la Yesu linazo nguvu za kukuponya, za kukutoa kwenye maangamizi. Unapopitia changamoto na shida mbalimbali, ita jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kwamba jina la Yesu linapita majina yote. Linapita huo ugonjwa, linapita hiyo shida, linapita huo umasikini. Jina la Yesu limeinuliwa kuliko vitu vyote, limeinuliwa kuliko mbingu. Bwana asifiwe sana. Unapopitia changamoto, ita jina la Yesu. Ukisoma neno la Mungu katika Warumi 10 mstari wa 13, inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana, yani yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haijalishi ni nani. Anasema yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Unapopitia changamoto, ita jina la Yesu. Unapopitia shida, ita jina la Yesu. Unapopitia tabu na dhiki na majaribu, ita jina la Yesu. Kuna jambo limekushinda, kuna jambo unaona kabisa limekulemea, ita jina la Yesu. Imo nguvu katika jina la Yesu. Jina la Yesu litakutoa kwenye maangamizi. Jina la Yesu litaleta uzima ndani ya mwili wako. Bwana asifiwe sana. Unapopitia changamoto, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Petro alipokuwa anataka kuzama, wakati anaenda amemwona Yesu anatembea juu ya maji, naye akamwambia, Bwana, kama ni wewe niamuru nije kwako. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji, lakini Biblia inasema alipoona shaka akaanza kuzama. Petro alipoanza kuzama, aliita jina la Yesu.
Alimuita Yesu akasema, Yesu niokoe. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tunafahamu habari ya Bartimayo yule kipofu. Aliposikia Yesu anapita kando ya njia, aliita jina la Yesu akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tunajua kilichotokea, Yesu alimponya. Unapopitia changamoto yoyote, ita jina la Yesu. Tumepewa jina linalopita majina yote. Tumepewa jina lenye nguvu kuliko majina yote. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Mithali 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Suleiman anatambua nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Yaani jina la Yesu ni bora kuliko mali nyingi. Bwana sifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu linazo nguvu. Linazo nguvu za kukupa kitu ambacho usingeweza kukipata kwa hali ya kawaida. Unapopitia changamoto, nataka nikutie moyo siku ya leo. Ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Imo nguvu katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neno lako la uzima ambalo umeliachilia kwetu asubuhi ya leo. Mungu mwenye uweza, tunalipokea kwa upole. Asante kwa nguvu iliyomo ndani ya jina lako, tukitambua kwamba kwa jina lako kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba wewe ni Bwana Mungu mwenye uweza. Nasi tukitambua nguvu hiyo, tunaliita jina la Yesu asubuhi ya leo. Jina la Yesu likainuke dhidi ya magonjwa, dhidi ya shida za watu wako, dhidi ya tabu, dhidi ya mikwamo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Ile ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka katika wafu ikawatoe watoto wako kwenye matatizo, ikawatoe kwenye shida, kila mahali walipokwama. Bwana, ninawanasua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo palikuwa hapana uzima, ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo palikuwa hapana nuru, ninatamka nuru kwa jina la Yesu Kristo. Sante Mungu kwa sababu unatupenda na unatujali. Wasaidie watoto wako, waponye, wahifadhi, walinde, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.